Kuwa vijana wengi eneo la Nyanza hawajitokezi kujisajili kama wapiga kura. Baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Kisumu almaarufu Red Beret Movement wanasema wameamua kujitolea kutembea kila mlango kwa kutumia gharama zao, hali kadhalika kuwapa motisha vijana wenzao kwa kuwapa fedha na unga ili wajisajili. Daniel Ndembede na kina cha taarifa hiyo.
Wakiongozwa na kamanda wa Ubungo Wich ambaye anawania kiti cha mwakilishi wadi ya Kondele, anasema kuwa mikakati walizoweka ni kuwa ili kupata huduma za usafiri wa matatu, pikipiki au hata kwenda hoteli kula, sheria ni kabla ya kuhudumiwa lazima mwanzo uoneshe cheti cha usajili kura.
Chini wanafanya kazi zao. Kama Red Berets tumeandikisha karibu 40 mobilizers ambao wanatembea katika sehemu tofauti tofauti. Haswa kwa siku ya leo watakuwa Manyatabi, sababu tutakuwa Manyatabi. Jana walikuwa Kaloleni Shauri Moyo. Kesho watakuwa Kondele, sababu kesho tutakuwa sasa wengine watakuwa anatembea Kondele na tutakuwa pia na rally nyingine Nyamasaria. Kwa hivyo hao mobilizers wanatembea. Sehemu nyingine ama njia nyingine ambayo tuna convince nao watu kujiandikisha, sisi kama Red Beret Movement tumeweka condition ya kwanza. Condition ya kwanza, hii Senate. Hii ni Senate. Hapa Senate, watu wa Senate wote wameweka kwamba kama huna kura na uingii katika Senate. Na ya pili, kama huna kura haupandi gari. Hawa wenye wanafanya biashara, hawa pia wameweka kwamba kama huna kura haukuli kwa hoteli. Watu wa pikipiki pia wamesema kama huna kura upandi pikipiki. Na ya mwisho ya kuwa motivate, tumesema kwamba yule yeyote ambaye amejiandikisha kama mpigaji kura anaenda nyumbani na shilingi 200. Hiyo Red Berets.
Bernard Odero ambaye ni mmoja wa vuguvugu hili anasema kuwa kazi walionayo ni kutembea kila mlango kuhamasisha kina mama na vijana kuhusiana na umuhimu wa kujisajili ili kuhakikisha kura za kinara wa ODM Raila Odinga hazipotei.
Kenye kimetuleta pamoja ni kuangalia kama kura ya Raila inazidi kuongezeka siku na mchana. Tumejitokeza sisi kama wana Red Beret tuone kuwa kura imeongezeka, uwe mlemavu, uwe kipofu, uwe mjane, kura yote tuone vile tunaweza zitafuta, kwa sababu Kenya tuliweka kipaumbele, tulikuwa tunatembea kwa mlango, tulikuwa tunatembea kwa maboma, kwa wale ambao wanayo, kwa wale ambao hawana, tunatembea tukigonga, tunaongea na vijana wetu wa mama.
Hata hivyo, vuguvugu hili lilimpigia upato kinara wa ODM Raila Odinga wakisema kuwa ni yeye tu anayeweza kuikomboa nchi hii.
Sisi kama Red Beret tuko 100% behind Raila Amolo Odinga, na tunataka ku make sure ya kwamba ile voter turnout ya last time tume increase it to 100%. Ndio maana tumetoka nje, tumekuja na strategy inaitwa adopt a polling station, whereby kila polling station tumeweka watu wetu 10 10 10 10. Hao watu 10 kazi yao ni mbili: ku make sure ya kwamba wametafuta watu kuregister in those polling station, then number 2, siku ya August ikifika, ku make sure ya kwamba hao watu wenye waliregister wako na details yao, wametafutwa penye wako, wamekuja, wamepiga kura.
And this is the window to elect somebody who can take this country to an industrial society. I want to be very clear and specific. This country needs development. This country needs change. And lastly, I want to tell all Kenyans that this is not the time to roll a red carpet for corruption.
Kwa kuwa idadi ya vijana ambao wanajisajili kama wapiga kura bado hairidhishi, Red Berets ni vijana ambao wamejitolea kuhamasisha wenzao kuchukua kura kwa kuwapatia chakula na pesa. Daniel Dembede, LookUP TV, kaunti.
Naam, na tukiendelea.